Pompolipolipopo, pompolipolipopo, pompolipolipopo. Wambea tunasema, nikisema nimesema na sifuti. Dada kajifungua, tumeona, tumeona. Mastaa wanapenda kutufichia white wambea. Tusikitike kidogo jamani. Ila sasa siri imefichuka, inasemekana lakini eti HK inakuwaje mzee baba?
Zuka mwingi baba, nipe ripoti.
Poa mzee wa base.
Inakuaje?
Poa poa bwana, mi ndugu yako wa damu naitwa soudybrown.
Aha, bwana Sudi, bwana Sudi. Vipi ndugu yangu?
Ase poa alwata ni bwana, ongereni bwana.
Hongera kwa nini?
Snura kujifungua mtoto mpya. Wambea wamefurahi sana.
Hakuna. Mbona Snura yupo Nairobi, yuko anakula bata na maandalizi ya EP na albamu yake.
Snura hana ubavu wa kusafiri katika kipindi hiki.
Yuko Nairobi muda mrefu, miezi sasa hivi nafika miezi mitatu bwana.
Hana ubavu wa kusafiri na sifuti.
Najua ukisema umesema ufuti, lakini hiyo utaifuta mzee wangu. Hayupo mjini.
HK, wewe kama manager wa Snura, hem tuambie kwa nini msanii wako anapenda sana kuficha akiwa na kibendi na baada ya kujifungua? Yaani mpaka baadaye ndo anakuja kutusurprise mtoto labda ana mwaka, miezi 6.
Hakuna kitu kama hicho. Hiyo ilikuwaga zamani. Sasa hivi yuko vizuri, anaendelea na maandalizi yake ya album na nini. Ndio maana unaona yuko kimya kwa muda mrefu, lakini watu wengi wanafikiria kwamba labda ana ujauzito na nini au ana mtoto. Hakuna kitu kama hiko. Yupo tu kwa sasa hivi anafanya maandalizi ya album. Muda ukifika watu wataambiwa ukimya wake una kishindo gani.
Mbona hapatikani kawaida hata kwenye WhatsApp?
Hapana, sasa hivi ana namba nyingine amebadilisha. Unajua kule akiwa kule network zinakuwa zinasumbua sumbua kidogo, kwa hiyo akabadilisha namba.
Wambea tumegoma kuelewa. Nikisema nimesema na sifuti.
Hamna, niamini mimi.
Koho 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 koho. Minu, inakuwaje?
Oi, fresh, niambie baba.
Minu Calypto,
Niambie mzee wangu, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
chemela wangu kwa Snura, unaongea na soudybrown hapa kutoka makao makuu ya michongo 88.5 Clouds baby.
Ah, niambie ndugu yangu.
Ase poa. Sauti yako mbona kama vile jana ulichelewa kulala hivi?
Hamna, nilikuwa naangalia movie mpaka saa ngapi ngapi hivi nikadozi. Ndio nimeshtuka muda si mrefu.
Okay. Safi sana, safi sana. Issue vipi lakini?
Eh, bwana, fresh, Mungu anasaidie bwana.
Dada yetu yupo?
Yupi tena huyo?
Ni Snura?
Ah, yupo, mimi hapa niko peke yangu. Kwani vipi?
Kwani uko naye hapo?
Hapa siko naye, niko peke yangu.
Yeye kaenda wapi? Clinic?
Kliniki kwani mjamzito?
Ungemsindikiza.
Hapana bwana, sio kliniki bwana. Ametoka mara moja. Kwani vipi? Kwani shida nini? Ulikuwa unamhitaji?
Ametoka mara moja, ametoka kwa nini? Na mtoto mdogo yuko.
Ametoka tu. Kwani ana mtoto kumbe?
Snura, mmepata mtoto bwana, hongera.
Hamna bwana. Mimi nimepata mtoto, sijui kama naye kapata mtoto. Kwa hiyo inabidi umcheke, umtafute kama kapata mtoto. Sudi.
Mnapenda siri nyie.
Sasa sio tunapenda siri. Mimi nimekwambia ukweli. Mimi nimepata mtoto. Kwa hiyo sijui kama naye mwenzangu kapata mtoto. Kwa hiyo mcheki, muongee, umuulize bwana umepata mtoto.
Mtoto le mtoto umempata na nani?
Mtoto ana mwanamke tu.
Mwanamke gani kama sio Snura?
Yupo mwanamke. Yupo. Kwani kupata mwanamke? Kwa hiyo ni sura tu mwenye kizazi.
Mwanamke fulani hivi chibonge chibonge mweupe hivi.
Ah, bwana nisijui bwana Sudi. Wewe namba sura tunayo bwana, mcheki.
Hongera bwana Minu.
Asante bwana, shukrani.
Sana bwana.
Tumepata mtoto angalau, unajua kama hivi umezaa na Snura mtatengeneza bond.
Kuzaa mimi sijui nimezaa na nani. Kwanza mimi sijazaa, kazaa wewe mwana peke yake.
Mkitengeneza bond mkishatengeneza ile bond hiyo itawafanya mdumu.
Hamna bwana. Mimi si wala kuhusu mtoto wala mimi najua nimepata mtoto. Sasa sijui kama mwenzangu kapata mtoto. Wewe mcheki, mtafute, muulize. Labda anaweza akakwambia, sasa mimi nishamuuliza sana huyu mtoto tumepata sote. Sasa yeye hajui. Kwa hiyo wewe mtafute tu bwana Sudi bwana.
Ni mcheki wapi wakati upo naye hapa?
Kwani ameshawahi kupost? Ameshaposti kwani kama amepata mtoto?
Sasa siku hizi
Sasa wewe umejuaje kama kapata mtoto? Mimi kama hana.
si mastaa nyie mnatufichia white.
Hamna bwana. Ukiona umefichiwa white geuza puli.
Mnatufichia white huku mnaposti mambo mengine, huku kumbe kuna mambo mazito yanaendelea. Kajifungua mtoto mzuri.
Hamna bwana, mimi nilipata mtoto nimemposti. Ila kipindi cha ujauzito ambaye banaye wa ujauzito sijamposti kwamba ni mtu gani, lakini mimi nimepata mtoto nimemposti. Kwa hiyo kama ni mtoto wake huyo, wewe muulize ni wake au kama sio wake pia atakwambia, hawezi kukuficha.
Mimi ninavyomjua Snura ana historia kwenye faili lake hapa kwenye kabati letu la Wambea.
Faili namba 208.
Anaficha sana kuhusiana na kipindi ambacho akiwa na kibendi na akishajifungua huwaga anaficha sana.
Kama anafanyaga hivyo ni vizuri, ila sidhani kama safari amefanya hivyo. Kama amepata mtoto kweli na ameficha, atakuwa ameficha. Ni jambo zuri, lakini sababu kitu kama kubeba ujauzito alafu kutangaza sio poa kabisa, sababu macho ni mengi, dua ni nyingi. Sio nzuri, sio nzuri, sio poa. Lakini kama ameficha na amepata kweli, nampa hongera sana.
Sawa sawa. Huyu Manhali huyu ni mtoto wa kike wa kiume?
Wa kiume bwana. Huyo anaitwa Manhal Minhal. Minhal ni mimi hapa, babake anaitwa Manhal. Ni herufi moja iliyobadilika tu. Hebu tamka kwanza jina lake na babake. Sema Manhal Minhal.
Manhal Minhal.
Naam.
Maana yake nini? Jina Manhal maana yake nini?
Manhal ina maana yake na Minhal ina maana yake. Yaani kama vile Sudi, Sudi maana yake ina maana kwamba huwezi kupewa jina bila maana. Kwa kila jina lina maana yake. Bwana.
Mbona amezima simu Snura?
Sasa hilo swali unaniuliza mimi tena Sudi. Wewe namba zake unazo ngapi kwani? Simcheki tu, ana namba ya dola, namba ya tuji.
Sina hizo nyingine na hiyo moja tu.
Mcheki tu utampata. Kama amepata mtoto kweli atakwambia bwana, hawezi kufika. Mwanao sana yule.
Na yeye amekuwa bonge kama Shilole.
Sasa huko usiniingize. Huko bwana, huko usinipeleke huko. Kana posti picha juzi tukaposti picha hapo, si umeona?
Picha za zamani siku hizi hatuwaaminigi mastaa. Unaposti leo kumbe TBT.
Yaani mpaka mbele leo umefichiwa wapi? Bwana.
Mimi Calypto, mmiliki halali wa moyo wa binti Mushi Snura. Nikisema nimesema na sifuti.
You heard?